Saa zingine nafurahi sana that you just meet somebody for just one day, unamwamini, unamfungulia roho yako, unamwambia siri zako zote, licha ya kutojua huyu mtu anakutafuta. Anatafuta aone, apate mbinu ya kukupiga wewe. Wengi tumeamini marafiki, tumeamini sana wapenzi, tumeamini sana waumini mahali pale tunashiriki. Take your time kuchunguza mtu. Take your time ili uweke mtu kwa roho yako na useme this is my friend. You must to have some time ya kupeleleza huyu mtu. Ai, wengine wamekuwa disappointed. Wewe ni pastor unanitazama. Mshirika anakuja tu hivyo, umemwamini kabisa, unamwaminia kila kitu, madhabahu unamwachia, baadaye anakudisappoint, unashindwa sasa inaenda aje? Ni wewe ulikosea. Kama mshirika amekuja kwa kanisa mara ya kwanza, take time. Hata ikienda 1 year, ukiangalia huyo mtu, si ati mtu akikuja tu once, ati juu ametoa sadaka mzuri, ama juu amevaa vizuri sana, unamwamini sana, mnaanza kumwambia siri za madhabahu. Kumbe huyu mtu ametumwa na maadui wakuje waangamize kanisa. Baadaye utaanza kusema I wish I knew. So please, wacha hii ujumbe kufikie wewe mtumishi wa Mungu ambao unanitazama. Na hata kwa wapenzi, wewe ni msichana, Uko pale kanisani, kijana anakuja na kuapproach, hey, hey, I love you, I love you. Ati kwa sababu huyu kijana wewe unamuona kwa praise and worship, ama unamuona sana anapiga kinanda nini, anakuwa humble, unamwamini, unamwamini sana. Baadaye ai anakudanganya hivi, mmefanya harusi, anaanza kutoa his true color. That is bad. Ukipatana na mtu, haijalishi ako kanisani, haijalishi ako nje, wewe take your time kupeleleza huyu mtu. Wacheni kuamini sana mtu akikuja akisema I love you, sijui nini, ati juu amevaa koti hivi na suti ako kanisani, unasema ati nimeangukia. Wewe ndio utaangukiwa my friend, utaangukiwa, utalia na sisi hatutakusaidia. Because the moment mkishaingiana, amekupa ujauzito, amekwepa, ai, ameharibu maisha yako. Your destiny imeharibika. Sawa. Na lakini kama uko hapo na labda ulifanywa hivyo, you still have time. Sawa. Si ati nimekuja kufanya uende ujinyonge, usijinyonge. Sawa. Kijana wa kanisa labda alikupa ujauzito akatoroka, usijinyonge. Mungu bado anakupenda na Mungu anasamea. I hope mmesikia. Kuna watu wengi tuliamini watu, lakini nakwambia kitu hata mimi nimeipitia. Unaamini mtu, unamweka kwa roho, unasema this is my friend, my best, best. Ai, baadaye huyo best anarudi ni kama nguruwe anakarangwa kwa mafuta yake. Sawa? Ya, msikuwe wepesi wa kuamini watu sana. Peleleza watu, wachunguze, uwafahamu, ujue nia yao. Unajua mwingine akichukia huwa anacheka sana ili akuweke karibu, akusongeze karibu. Akisha kusongeza karibu, anakunasa. Wakati mtu anataka kushika kuku ili amchinje, anatafuta tumaindi ama mawele ama kamchele, anairushia. Akikuja kudondoa hiyo mchele, ai, amekamatwa na anaenda kuchinjwa, anawekwa kwa sufuria. So chunga sana usibadilishwe ukue kama kuku. Sawa? We ni boss unanitazama.
Wacha kuajiri mtu leo unamwamini kabisa, unamwambia siri za kampuni nini sijui nini nini, huyo mtu atakubeba, utabaki umeng'edhi hapo. Sawa? I hope umesikia.